Ambaye yeye amekuwa akifanya katikati ya kiwanja, ametoka nje ya kiwanja sasa hivi na anajaribu kutengeneza nguvu ili kuhakikisha timu inakuwa na energy ya kutosha, lakini pia hamasa ya kutosha kuelekea katika mchezo ambao inawezekana ukawa ni mchezo mkubwa sana kwa klabu ya Young Africans, lakini pia kwenye career za wachezaji wengi, kwa sababu ni mchezo ambao wachezaji wengi hawajawahi kuucheza wanaotumikia klabu ya Young Africans. Nikiwa nazungumzia hatua ya robo finali katika michuano ya CAF Champions League msimu huu. Unaweza kuona Aziz anajaribu kuboost hamasa na anazungumza kwamba kila goli ambalo litapatikana atalinunua kwa milioni 1, nikiwa namaanisha hiyo amefunga Guede, Mzize, hiyo amefunga Kennedy Musonda. Hiyo yote ni kujaribu kuhype ama kuhakikisha wachezaji washambuliaji almost, japokuwa yeye amezungumza kwamba yeyote atakayefunga atanunua kwa milioni 1, lakini nafikiri target yake kubwa ilikuwa ni kuzungumzia hasa kwa wale washambuliaji ambao imeonekana msimu huu kwenye hatua ya makundi mpaka hapa Young Africans wanafika hawajakuwa na mchango mkubwa kwenye upatikanaji wa mabao. Ukiangalia Joseph Guede nafikiri ana goli moja, Clement naye ana moja, Musonda naye ana goli moja.
Ana goli moja.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni wamekuwa wakistruggle sana kupata matokeo, na yeye anajaribu kuboost confidence, lakini pia kuhakikisha wanajituma zaidi, kwa sababu wanajua kama nitafanikiwa kuingia kimiani basi kutakuwa kuna fuba. Na hajaishia hapo, Aziz Ki amezungumza pia mpaka kwa Mpaka kwa idara ya ulinzi, nikiwa nazungumzia Diarra na ma center back, yani idara yote kama fullbacks, fullback, ma center back, center back pamoja na Djigui Diarra, kama watafanikiwa kuondoka na clean sheet ama kuto kuruhusu bao, basi wanaweza nao wakajipatia kila mmoja milioni 1 kama mechi itamatika hivyo.
Idara ya ulinzi.
Hapo Stefan amezungumza phase mbili ambazo Young Africans wanatakiwa kwenda kuzifanya kwa utimamu mkubwa sana ama kwa accuracy ambayo ni superb. Amezungumzia phase ya kujizuia kwamba kutoruhusu bao, phase ya kwanza. Phase ya pili ni kwamba wanatakiwa kufunga bao, na usiporuhusu bao kwenye mechi ya mpira wa miguu unakuwa na asilimia 50 za kuto kupoteza mchezo huo. Ukifunga bao unakuwa na asilimia 100 za kushinda mchezo huo. Kwa hiyo nafikiri ni hamasa ambayo anajaribu kuitoa, na ikumbuke kwamba matokeo ya sare yoyote ya mabao inaipeleka klabu ya Young Africans katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa ya barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri ni good amesema, lakini watu wanaanza kusema fuba lipo Azizi.
Mzigo upo.
Mzigo upo.
Aziz Ki,
Hebu ashumu wameshinda 2-2 na timu imetoka na clean sheet. Zinamtoka shilingi ngapi?
Wameshinda 2-2 clean sheet.
Milioni 5,
Manake
Milioni 5.
safu ya ulinzi, safu ya ulinzi.
Milioni 5 safu ya ulinzi.
Walio milioni 2.
Alafu waliofunga magoli wawili.
Milioni 2.
Milioni 7 nayo ya kuchezea.
Hii ni hamasa ambayo wachezaji wanapeana, si ndio? Na kwa Hela itatoka kwa upande wa ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Zitatoka kweli?
Ukiachana na hizi hamasa za kwenda kuchangia watu wenye uhitaji maalum ambazo Yanga wamekuwa wakizifanya zaidi. Nishawahi kuziona kwenye siku za hivi karibuni za Aziz Ki pekee tu, ananunua vitu, anafika kwenye baadhi ya vituo vya wachezaji ambao wenye uhitaji zaidi. Kwa hiyo obvious naamini na muda ule nadhani alikuwa anakula daku kitu kama hicho kama sikosei, kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Kwa majira huku kibongo bongo ilikuwa kama saa 6 usiku hivi kasoro. Kwa hiyo naamini hichi alichokizungumza kinaakisi uhalisia ambao utakaoenda zaidi kwenda kutokea, na sio mara ya kwanza. Nakumbuka hata kuna mechi moja ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queen pia, moja kati ya wachezaji wake ambao pendwa ni Precious ambaye alimwahidi akamwambia ukifunga hii mechi goli una hela ambayo nitakayofanyaje nitakayokupa. Lakini Bernard Morrison naye aliwaahidi Yanga Princess kwamba mkishinda mechi kuna milioni 10 ambayo nitakayowapa, mtagawana kama wachezaji, kitu ambacho hawakufanikiwa kuweza kushinda mechi na hawakufanikiwa pia kuweza kufanyaje kuweza kupata hilo goli kwa upande wa Precious. Kwa hiyo naamini ni hamasa ambayo anajaribu zaidi, na inawezekana pia ikaturudisha nyuma wakati ambapo Yanga wanaenda kucheza mechi yao ya mwisho ya group stage. Engineer aliulizwa miongoni mwa timu bora alitaja ni Mamelodi pamoja na National Al Ahly, na akasema pia anazitazamia kuziona zikiingia kwenye hatua ya nusu fainali. Inawezekana ilikuwa ni mind game kuhakikisha kwamba kwanza tunawaheshimu hapa mlipo, lakini tunaweza pia tukashindana na nyie kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyaje, kinawezekana. Na kwenye mpira wa miguu hakuna kitu ambacho kinachoshindikana, lolote huwa linatokea baada ya dakika 90. Tushawahi kuona mifano mingi, baadhi ya timu nyingi kubwa zishawahi kuondolewa kwenye hatua kama hizi za mtoano, na hakuna hata mmoja ambaye aliamini zaidi kupitia hilo. Na ukiangalia ni kwamba hii nusu fainali sio kwamba tu kwa upande wa kocha, kwa sababu Miguel Gamondi interview yake ya kwanza baada ya ratiba kutoka kwamba anacheza na Mamelodi, Alizungumza kitu kimoja akasema Mamelodi ni moja kati ya timu bora sana barani Afrika kuanzia kwenye uwekezaji na kila kitu, na